Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari maridhawa kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi kwa habari maridhawa. Habari ya kimichezo tunayopenda kufikisha mezani leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kutangaza mechi za fainali au tarehe ya fainali katika michuano yake mikubwa ambayo shirikisho hili linaisimamia, mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika CAF Champions League, lakini pia na Confederation Cup ambazo ni michuano inasimamiwa na shirikisho hili linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Mechi za fainali katika michuano hiyo zitapigwa kulingana na tarehe ambazo tayari CAF wamekwisha kuzitoa. Mpaka tarehe hizo mechi za fainali hizo zitakuwa zikichezwa katika viwanja ambavyo vitakuwa vimeamriwa kucheza fainali hizo. Kwa upande wa shirikisho au Confederation Cup, fainali ya kwanza itachezwa mnamo mwezi wa 5 tarehe 12 ya mwaka huu 2024. Hiyo ndio fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho, itachezwa tarehe 12 ya mwezi wa 5 2024. Lakini fainali ya pili itachezwa mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 5 2024. Na ikumbukwe kwamba ni wiki moja tu inakuwa imepita ndio fainali ya pili inachezwa. Lakini ikumbukwe kwamba timu ambazo mpaka hivi sasa zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali, na huenda timu mbili kati ya hizi 8 ndizo ambazo zitaweza kucheza fainali kwa upande wa shirikisho Confederation Cup. Timu hizo zifahamu zipo kama ifuatavyo: Absalem kutokea kule Libya, Dreams Football Club kutokea pale nchini Ghana, lakini pia Modern Future Football Club kutokea pale nchini Misri, lakini pia Rivers United kutokea pale nchini Nigeria, lakini kuna timu inafahamika kama RS Berkane kutokea pale nchini Morocco, na timu inafahamika kama Stade Malien kutokea pale nchini Mali, na USM Alger kutokea pale nchini Algeria, huku na miamba ya soka kutokea pale nchini Misri inayofahamika kama Zamalek Sports Club, wao pia wamo katika hatua ya robo finali. Kati ya hizi timu 8 ni timu mbili tu ndizo zitaweza kucheza fainali ya CAF ya shirikisho ya kombe la shirikisho, ambapo tarehe zake tayari CAF alishakwisha kuzitoa. Fainali ya kwanza itachezwa tarehe 12 ya mwezi wa 5 2024, lakini fainali ya pili itachezwa tarehe 19 ya mwezi wa 5. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na vilabu hivi 8? Ni timu gani zitaweza kufika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho na kuweza kucheza fainali hiyo na kuweza kutwaa kombe hilo la shirikisho la barani Afrika? Shuka hapo endelea kutoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia kuhusiana na kombe la shirikisho. Lakini kwa upande wa Champions League au ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF wameweza kutoa tarehe rasmi ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fainali ya kwanza itachezwa mnamo mwezi wa 5 2024 tarehe 18 ya mwezi wa 5. Lakini fainali ya pili baada ya wiki moja tu kuwa imepita itachezwa tarehe 25 ya mwezi wa 5 2020. Na ikumbukwe kuwa timu ambazo mpaka hivi sasa ambazo zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali, timu hizi 8 ambazo zimefuzu hatua hiyo ya robo fainali, na kati ya timu hizi 8 timu mbili pekee zitaweza kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ambayo inasimamiwa na CAF. Zifahamu timu hizo: Da Young African kutokea nchini Tanzania, lakini pia watani wao wa jadi Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, lakini Al Ahly Club kutokea kule nchini Misri, lakini kuna klabu inafahamika kama Mamelodi Sundowns kutokea kule nchini South Africa, Esperance de Tunis kutokea pale nchini Tunisia, lakini wapo ASEC Mimosas kutokea pale nchi ya Ivory Coast, lakini wapo pia TP Mazembe kutokea pale Lubumbashi katika nchi ya DR Congo, lakini pia wapo Petro Atlético de Luanda kutokea pale nchi ya Angola. Hivyo ndivyo vilabu 8 ambavyo vimefuzu hatua ya robo finali, na tarehe 29 ya mwezi wa 3 na tarehe 30 zitapigwa michezo ya kwanza ya robo finali, lakini pia tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 4 itachezwa michezo ya pili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kati ya vilabu hivi 8 vya ligi ya mabingwa barani Afrika, unaona ni timu gani mbili ambazo zitakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mujibu wa mtazamo wako na maoni yako? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako. Je, unaziona Simba na Yanga zikifika mpaka hatua ya fainali ama zinaweza kutolewa katika hatua ya robo fainali ama nusu? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na tutabirie ni timu gani zitacheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka huu, lakini pia tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka huu katika fainali hizo ambazo CAF wameweza kupanga zitaweza kupigwa. Nani ambaye ataweza kunyanyua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ni timu gani itaweza kuchukua kombe la shirikisho la barani Afrika? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.